Yesu Kisumu. Mimi ni Omoso wana nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Mama. Kujeni Kisumu.
And if they are men enough waende Vihiga na Kisumu.
Guy, anyway.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Kisumu oye! Kisumu oye! Mnaniona vizuri? Pande ile mnaniona, huku mnaniona, katikati mnaniona, na huko mwisho mnaniona. Mimi ndio Sifuna. Kwa mapenzi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka wa 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi, kiranja wachache katika bunge la Senate. Ati wanasema mnanichocha, mnanichocha kweli? Wapi mikono ya watu ambayo wanasema Kasongo, Kasongo, Kasongo aende, Kasongo aende? Ati leo hii wananiambia kwamba ati niende ni sign ile mkataba ambayo wanataka mimi niende kujiungana nayo. Mimi nimekataa, nimekataa.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko, niko hopeless. Yeah. I know this one, you nothing this one. Yeah. All right. Thank you very much.
Tunakaa kama watu wenye wako Singapore. Sasa mimi kama mama nataka kukemea hii sheitani ya Sifuna. Sheitani ya Sifuna, Babu Owino na huyo mwenzake mwenye anaitwa James Orengo, tunakataa kama wakina mama. Ati wawache kutu confuse, hatutaki confusion. Baba Raila alikufa, alituacha katika government ya Samoei William Ruto.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Hii si ya kawaida politics. Hii si Peter Kenneth social media hype. Wakenya, we have to agree that Linda Mwananchi feels different. Mi nakumbuka tukiambiwa, oh, hii ni chocha tu, oh, hii ni moto makaratasi. Five rallies later, hata Ruto mwenyewe anajua this is a consuming fire. Na hii ndio inabamba sahi. Hapa ndio the future iko. This is a citizen driven movement with support across the country, especially from the young people. Hapa ndio the future iko. Kama uko na any political ambitions, Linda Mwananchi is the way to go. Kama si hivyo, utaachwa mtaani. Juu hii moto imeanza kuwaka na bado bado itawaka.
Mimi kama wakili wake nasema huyu jamaa alikuwa anatengeneza hii traffic lights. Tukiingia Kisumu haikuwa inafanya, but by the time turudi tu vile tulimpata hapo, alikuwa ashatengeneza, ilikuwa inafanya. There is no way anaweza itengeneza akiwa chini. Na pia wakati tulikuwa tunapita hapo, namuona akiambia Sifuna he needs more, at least one more traffic light wake mahali pengine hapo kwenye kulikuwa congested na traffic. So he is a good guy. Wale wanasema ashikwe, you guys need to think about it. Huyu jamaa ako sawa, na tunataka watu kama hawa, watu ambao wakati viongozi wanapita wanaitisha maendeleo. Wanasema this is a city and we need more traffic lights. You understand? So mimi kama wakili wake, mtu yote mwenye anataka kumshika amshike, tutakutana kotini. Thank you.
Wenye mlikuwa mnasema sisi ndio Sifuna wakiwa na Babu Owino hawataingia Kisumu, muko wapi? Ha? Oh, sijui oh, kelele mingi na nyinyi ni waoga. Watu wa Kisumu niliwaambia watalinda viongozi. Hebu enda kwa channel ya K24 ama ya Babu Owino Facebook channel, uende uone. Ha? Wale watu mulipea pesa mkasema ati ndio watakuwa ngunzi, ndio wanawa escort.
Wale gunzi kidogo kidogo walikuwa wanajifanya wamepotea, hawaonekani. Sijui wenye walipewa pesa waende wakalipe gunzi. Sijui mtaeleza nini State House. Why? Watu wa Kisumu, Ingwe, Ingwe. Asanteni sana. Ati Kisumu, oh, sijui Kisumu, sijui ni bedroom, sijui what. Sisi ndo Sifuna na Babu Owino na kikosi yao. Angalia K24 sahi. Ha? Ama utafute tu, utafute channels ni mingi YouTube, uangalie wako Kisumu na wanaescortiwa na hao mlikuwa mnalipa. Wa, ni mbaya.
Nikaambia Babu Owino na Edwin Sifuna that hii Linda Mwananchi Kisumu ingekuwa their biggest success story kama ingekuwa successful jana. Juu ungeangalia zile vitisho na ile narrative tulikuwa tumedanganywa hapa nje. Watu wa Kisumu tumedanganywa hapa nje na Atandi, Junet, Wanga na Oburu ati nyinyi watu wa Kisumu and the larger Luo Nyanza region, nyinyi watu wa tuta. Unaona? So mimi nikakuja nikawaambia vijana lazima wa prove that watu wa Kisumu wako one term. Mimi hata hiyo story, hiyo video ndio imetulia tu hivi. Lakini jana ile feedback ilikuwa pale, ilikuwa ni ati Kisumu ni one term. Wananiambia, "We baba mboga, umeonaje? We baba mboga. Eh? Umeona sisi ndio wale watu." Ah, naambia watu wa Kisumu, watu wa Kisumu mko kazi, mko kadi. Eh? Na saa hii kama kuna kitu yenye imepea Anaconda stress kabisa ni watu wa Kisumu kumuonyesha au ni watu wa one term. Motorcade ilikuwa over 2 hours. Eh? Iki transfer, iki criss cross hapo. Kisumu ndio ile Mamboleo. Wote wanasema one term, one term, one term, one term. Eh? Juu William Ruto anajua number one. Hiyo ukikosa kura ya Mount Kenya na ukose kura ya Luo Nyanza, wewe hata hakuna haja ya kusimama. Heri tu ulale. Mimi hata saa hii we are not even talking about William Ruto ati tutamshinda na ngapi. Saa hii tunaanza ku question kama William Ruto atarun in 2027. Huwezi kosa Nyanza na ukose Mount Kenya na utake kurun. Juu mnajua over the years competition imekuwa between Luo Nyanza na the Mount Kenya bloc. Saa hii Luo Nyanza na Mount Kenya, sisi wote tunasema one term. Iko haja ya kusimama? Ingekuwa Ruto, ningetoka mbio niachie Soprano hapo.
Hebu niseme neno moja na muniwe radhi, maana niko 75 years old.
You know me, I don't want to curse him.
Do you be scared if the rally turned out to be very successful?
It will not be.
Will it pass a message?
First of all,
Will it be a vote of no confidence in you people?
It will not happen.
It will not.
So there's nothing like to be successful.
Yes.
Because you know the rally can only happen if the residents of that particular area are interested in the rally and they want the rally to happen.
Are you?
Na mimi nataka nishukuru watu wa Kisumu. Huu ni mwaka wangu wa 9 nikuwa katibu wenu mkuu wa chama cha ODM. Asanteni kwa support ambayo mmenipatia hii miaka yote, na mimi nawahakikishia sitawaangusha. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru kwa sababu baada ya kitu ilifanyikia Osotsi, ni nyinyi watu wa Kisumu ambayo mliambia polisi wale wakora.